Mume wa zamani wa mwigizaji wa filamu nchini Irene Uwoya na aliyekuwa mchezaji wa soka wa kimataifa Hamad Ndikumana Katauti aliyefariki dunia usiku wa kuamkia Jumatano tarehe 14 Novemba mwaka 2017 ameacha majonzi makubwa hususan kwa familia yake. Ndikumana alifariki mwezi mmoja tu baada ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa ya kutimiza umri wa miaka 39. Sherehe hiyo ilifanyika mjini Kigali, mtaa wa Gishushu, Oktoba 5 mwaka huu na iliandaliwa na msichana aitwaye Jackie Uwayezu aliyewaandaa marafiki wa karibu wa Katauti kujumuika naye. Tovuti ya nchini Rwanda igihe.com imeripoti kuwa Jackie alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na Ndikumana kwa muda mrefu. Hata hivyo, siku chache kabla ya kifo chake, Ndikumana alimtambulisha msichana mwingine aitwaye Jessica Asmah wa Burundi, kitu kilichosababisha kuvunjika kwa uhusiano wake na Jackie. Ndikumana alimuelezea Asmah kama mwanamke aliyelirudisha tabasamu lake lililokuwa limepotea. Igihe.com imedai kuwa wiki moja kabla ya kifo chake, Ndikumana alikuwa ameanza kutafuta suluhu na Jackie, ila msichana huyo hakutaka kuuzungumzia uhusiano wake na Ndikumana kwa vyombo vya habari. Baada ya mazishi ya Ndikumana, Jackie aliweka picha za sherehe hiyo ya mwisho kwenye ukurasa wa Facebook na kuandika, ni vigumu kupokea kifo cha Katauti. Kwenye picha za sherehe hiyo ya mwisho wanaonekana marafiki wa karibu wa Katauti na ndugu zake wa karibu kama kocha mkuu wa Rayon Sports Karekezi Olivier, ambaye Ndikumana alikuwa msaidizi wake pamoja na mkewe. Wengine waliokuwepo ni mdogo wake na Ndikumana na marafiki wa karibu wa msichana huyo. Hadi anafariki, uhusiano wa Ndikumana na Asmah ulikuwa bado mchanga na watu wengi hasa wa Tanzania walikuwa hawamfahamu Jackie.